There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my good people. Good morning. Mumeamkaje by the way? Mimi nashukuru Mungu manake Mungu amenilinda and everything is good. My people, kuna mambo fulani fulani yamefanyika to a point nimeanza kuona there is some green light ambayo tunaanza kupata. Kumbe this is how you know, mimi niliwaambia uwezi ukajua tabia ya mtu proper kama huyo mtu hamuishi na yeye. Itakukalia vigumu sana kumjua huyo mtu in and out. So kumbe OCS ni Illuminati. OCS ni Illuminati. No wonder I was wondering, nilikuwa na shangaa sperms za wanaume OCS anapeleka wapi? Hey, hii dunia iko na tabu kweli. Hii dunia iko na shida. Na imagine because of I don't know whether it's poverty or it's ignorance, mtu yeye anaambiwa tu yani, na anaelezewa, imagine anaelezewa, anaambiwa mimi venye nimekuja hapa, nimekuja kazi, I want to correct your sperms nini nini, na hakuna chupa kabisa, na mtu anakubali. Swali, what is wrong with some people? Mi nashangaa, I don't understand. I actually don't understand what's wrong with some people. But tuachane na hayo. Hayo ni yao, walielewana, wakapewa pesa, wakajiuza, wakauza watoto yao ikiwa kwa mayai. Achana na hiyo, turudi kwa OCS. OCS kwanza tumepata Illuminati. Manake mimi mahali nimeanza kufikia huyu mama to simwamini huyu mama. Sitaki kusema I have now started to believe this woman 100%. But simu yake haijapatikana kitu. But ila ukumbuke OCS pia ako na akili. Kama ni amemtuma huyu mwanamke kwa Senior Dave ili amweke chonjo chonjo, ili amwambie tuende kwangu vile amemwambia hivyo. Manake sasa it's like they have made a deal ya Senior Dave kuenda kwa OCS kumtafuta, na mtu mwenye atakayemsaidia Senior Dave ni huyo bibi yake, bibi ya OCS. Sounds good. It sounds good as if tunaenda kupata a breakthrough ya kumcapture OCS. But when the deal is too good, you think twice. And remember, Charles, the former police, now is a gaidi. Alituambiaje? Don't trust anybody, including your shadow. Ukiachana na Charles, huyu mama mwenyewe bibi ya OCS amerudia the same same statement. Ameambia Senior Dave, unajua sahi ni kubaya. It's not good for anybody to believe anybody. Akamwambia mimi nimekuambia tu lakini sikuamini. Manake kuna uwezekano unaniambia kamera hairekodi, lakini kuna uwezekano bado unaendelea kunirekodi mimi nikikuambia, lakini baadaye nikajipata nimejiweka kwa shida. Hapo yule mama alikuwa very right. Maana mama anaambiwa kamera tumezima, but chenye anazungumza kiko na sisi hapa, which means sheria ya Charles inasimama. Never believe anybody including your shadow. Hata kama utamuona ame sound like an angel in what way, don't believe on her, usimwamini.
Hiyo ndio Charles alisema, na mimi I keep on repeating the same here and there. Hata Senior Dave anaweza akadhani amedanganya yule mwanamke, ndio kamera tumesima, we are not recording, but amerekodi. Akapata yeye pia Senior Dave sasa, na yeye pia ni mtego amewekwa na ameambiwa asibelieve mtu yeyote, na yeye akabelieve huyu mwanamke akamuandamana, wakaenda sasa kuona kutafuta OCS. Kumbe ndiye anaenda kupatwa sasa. You see how the circle goes. Ile kitu yenye tulikuwa tunasema, tulikuwa tunafundishwa namna gani, inaitwa the food chain, the arrow points to the heater. Hii inakula hii, inakula mwenzake mbele, na huyu mwenzake anakula mwingine, inaendelea kukulana hivyo. So unaweza ukadhani Senior Dave hapa amemkoroga, amemgeuza huko, amekula yeye. Si kumkula hii, msije mkasema kumkula ingine. Mi nimemaanisha ile sasa kumdanganya si rekodi na ana rekodi, amemweka box. Huko mbele ukapata tena huyu mwanamke na yeye pia alikuwa ameteka Senior Dave, alafu mambo igeuke iwe mbaya. Ndio maanake mimi nimeambia Senior Dave, kama itawezekana na inabidi lazima uende kumtafuta huyu CS ukifuatana na huyu mama, don't go alone. And then hata kumukalia, yani kumfungulia everything mpaka anajua unakuja wakati fulani, unakuja hivi na hivi, awe amejipanga ama awe amepangana na OCS. It will be hard on you and on all these people, your fans. It will be hard. Manake imekuwa ni ngumu. Mafans wamesimama na Senior Dave. Tumesimama na Senior Dave wakati wa masito. Again, we are not expecting any bad thing to Senior Dave of late. Ndio manake tunasema Senior Dave, jaribu kujichunga, jaribu kuwa careful. Manake if you see that the deal is good, the deal is yani kameiva, hapo ndipo uovu unaenda kuingilia. Though it sounds good, yule mwanamke vile ameelezea, amesema kila kitu, na ndio niliwaambia ile video ya kwanza kuwa yule mwanamke njia zake ni mbili. Kama atakuwa amepatikana, ameona sasa yeye kwa OCS amepoteza. Kama amepoteza, anaweza kuamua akasema kama ni mbaya ni mbaya, I will just expose this man, manake already mimi nimepoteza, sina chochote nitaruhusu. Kwa hiyo nyumba nimefukuzwa, kwa hiyo nyumba sikutakiwa, kwa hiyo nyumba sikufanya nini, ana kitu ya kuruhusu. Akamuexpose sasa vizuri, manake ni mtu amekaa na yeye kwa nyumba moja. Toa ameelezea vizuri, sometimes alikuwa anakaa ni kama si bibi yake, yeye ni mfanyi biashara yake. Akitaka kumharibu, kumkula nyuma, anamgeuza. Hiyo ndio kazi yake. My people, it sounds that kuna kaukweli kwa huyu mwanamke, but mimi hiyo kitu nakaa kurudia tena wakati wote, and for sure which is good, ile kitu ambacho ni mzuri ni saa pia Senior Dave. If you see this deal inakaa ni nzuri, but you need to think twice, kwa siwezi ukachua huyu adui mkubwa ambaye ni OCS amekutegea wapi. Manake ukianza kuona rais huyu mwanamke vizuri, unaweza ukafika mahali ukasema no, this woman is not genuine, hayuko genuine. Manake lile swali ambalo nilikuwa nauliza na sijapata jibu mpaka saa hii, alipelekwa jela lini? Aliotoka jela lini? Na kama alitoka hiyo jela, manake kufika it was last month wakati ameenda kupatikana huyu mwanamke akiwa anakuliwa na wale wanaume wawili, which means alikuwa ashatoka kwa jela. Hata yeye alisema Alikuwa shatoka kwa jela, alikuwa ako kwa OCS bado akimsaidia kucorrect sperms. Huo wakati mwingine wote tangu atoke kwa jela mpaka wakati amekuja kupatikana, hakufikiria aende kwa Senior Dave kumwomba msamaha. Hakufikiria akimbilie kwa Senior Dave apate msaada yenye amekimbilia saa hii. That's why nikawaambia option ni hizi mbili. Ya kwanza, it's either ameona amepoteza kwa OCS, hawezi akarudishwa huko na hana njia yoyote ile inaweza ikamsaidia tena akajikuta wako wanaendelea na maisha na OCS. Yeye alikuwa anakaa kwa OCS because of surviving, anakula vizuri, analala, hana tabu, kazi amfanyie, bora aishi. Sasa kwa sababu kumeharibika, kumekaa kubaya, hawezi akakubalika huko tena, akaamua sasa kutoa siri. Ama uwezekano mwingine, this is a setup ambayo Senior Dave amewekewa. Akuja mwambie hiki kiko hivi, sijui hakuna friji ya moja kwa nyumba, aliua mtu akaweka kwa hiyo friji, akafanya nini? Hayo mambo yote hayasemi mpaka msikie huyu mwanamke ni kama anasema ukweli. Lakini the moment atamweka Senior Dave kwa box, amwambie tuende sasa nyumbani ukamshike huyo OCS. The moment Senior Dave ataenda kwake, ndiye atagundua it was a setback. It was a setup, amweke ndani. Sasa hiwe OCS amemshika, yani amempelekea OCS vizuri. So njia ni mbili. But I think na ile kitu ambacho nawaambia, let's pray for Senior Dave, for team Senior Dave. Anapofanya uamuzi, afanye uamuzi ulio wa busara, uamuzi mzuri, na Mungu amsaidie. Manake katika hizi vita hawezi akafaulu peke yake kama Mungu atakuwa upande wake. My people, Mungu awabariki, Mungu awalinde na awaongoze. And let's meet on the next video. I'm coming up with an update. But yes, yeye ataisha. I'm very sure. Liwe litakalokuwa, OCS must rest in pain. Na ile sanduku alikuwa anasema amewekwa ndani, atawekwa hiyo hiyo, mtaona tu. Mungu awabariki.